Kwa majina naitwa Bernard Mlesherwa Linze, ni mkulima wa zao la kahawa, naishi katika kijiji cha Samba, kata ya Samba. Nina eneo la heka 28 za kilimo cha kahawa ambazo heka 13 na nusu zipo katika kata hii ya Samba ambapoishi na heka 14 na nusu zipo kata ya Nyimbili kijiji cha Masangula. Mpaka sasa kilimo jumla cha zao la kahawa na miliki heka 28 ambazo miche michanga ni heka 15 na heka 13 ni miche mikubwa ambayo tayari ninachuma. Kazi ya kilimo cha kahawa nilianza baada ya mimi kuishi katika familia yangu ya mzee Chifu Nzunda ambao ni mkulima wa kahawa. Kwa hiyo nimelisi kutoka kwa mzazi, kwa sababu niona kwamba hii kahawa inaongeza kipato katika familia. Kwa hiyo na mimi nikaamua kuingia kwenye kilimo. Lakini nimeongezea hizi heka 15, nilianza na heka 3, nikaja na heka zingine mpaka 13. Nimeongezea heka 15 ya kahawa changa kwa sababu nimeona baada ya serikali kuleta mfumo wa ushirika kuuza kwa pamoja kama ushirika sisi wakulima, nimeona kwamba kuna faida kwa sababu tayari tunakuwa na kahawa zetu ambazo tunazikusanya pamoja, kwa hiyo mnunuzi anakuja kununua kwetu, hivyo kahawa inakuwa na thamani. So kitu kikaa nje, yani soko huria inakuwa hakina thamani kwa sababu mtu anajua nikienda sehemu yote nakipata hicho kitu. Hapa nina eka 13 hizi, nina miche ya mbegu, huwa tunatamka mbegu za zamani ambazo ndo miche heka 13 hiyo ninayo, lakini changamoto yake ni kwamba hii miche muda mwingi huwa inakumbwa na magonjwa ambayo ni CBD, kutu ya majani, kwa hiyo tunatumia gharama kubwa kuweza kuitunza. Na baada hapo tu, baada ya kuona hivi kituo cha utafiti TACRI wametushauri kupanda hii miche mipya, ndio hizi heka 15 nimeanzisha miche mipya tangu mwaka jana. Nimeshapanda miche aina ya compact na miche mingine aina ya Costa Rica ambayo inaonekana kwamba haina kutu ya majani, pia haina CBD. Faida nilizozipata kufuatana na kilimo cha kahawa ni kwamba kwanza mimi mwenyewe maisha yangu yanaenda vizuri, kwa sababu tayari kupitia shamba nimeweza kupata kufuga na mpaka saizi na mifugo aina ya ng'ombe, nguruwe, kuku, lakini pia nimeweza kujenga nyumba ya kuishi na nyumba ya biashara, lakini pia nimenunua gari ndogo aina ya Hilux na nimenunua hizi guta kadhaa kwa ajili ya kusafisha mazao yangu, lakini pia nimeweza kunufaika na kununua maeneo mengine ambayo nimepanda miti ya kuchana mbao. Kwa hiyo ndio faida ambazo nimeweza kuzipata, na pia nasomesha watoto kupitia hili zao la kahawa. Kuhusu soko la kahawa ni kwamba kahawa yangu nikishachuma napeleka CPU ambao tuko ushirika Masangula Mkosi, tunachakata kwa pamoja na kuipeleka kiwandani. Tukishakoboa tuna masoko matatu kwa mwaka huu. Tuseme miaka ya nyuma tumeuza masoko mawili. Tumeuza soko la mnadani na soko la direct export, yani kwa maana soko la moja kwa moja. Kwa sasa nimeona kwamba tunapokuwa tumechuma, tumeungana na wakulima wenzetu, tukikusanya kahawa tukizichakata kwa pamoja, soko inatusaidia ile soko la moja kwa moja la nje. Achana na mnadani, kwa sababu tukishaiweka CPU inapata ubora wa pamoja. Hata kama kuna mtu alitumia mbolea hizi na hizi, lakini mkishaichakata sehemu moja inakuwa na muonjo mzuri ambao tunaweza kupata faida, tofauti na soko la kuuza kila mtu anauza peke yake. Changamoto ambazo tunazo katika kilimo ni kwamba kama nilivyozungumza kwamba hii miche ya zamani kwamba tunatumia gharama kubwa kuhusiana na madawa ya kukinga CBD na mbolea kuwa na bei za juu, lakini pia kabla ya muda huu ilionyesha kwamba tuwe ushirika tuanze kukopa. Kwa hiyo tunavyokopa zile mbolea tukawa tunakopa kwa wanatukopesha kwa bei kubwa kiasi cha kwamba tu wakati wa kulipa unapiga hesabu na tunapata faida ndogo. Lakini pamoja na changamoto hizo, sisi kama wakulima tumejipanga kuweza kuwa na mtaji wa kwetu. Yaani kwa maana tumeanzisha ushirika kwamba tuwe na mtaji wa kwetu, zile fedha za ushuru na mapato mbalimbali, ili tuwe tunanunua mbolea za kwetu, tunagawana kwa mtaji wetu sisi wenyewe. Kwa ndio tulichokiona, lakini hapo nyuma tumeingia hasara kwa vitu vya kukopa kopa. Lakini baada ya serikali kuleta mfumo wa ushirika na sasa mpaka sasa tumefika hatua fulani, nadhani mwaka huu unaofuata tutakuwa na mtaji wa kwetu ambao lazima vitu fulani vitapungua. Lakini hapo nyuma tulikuwa na changamoto hizo za bei za mbolea kubwa, madawa, kufuatana na hii miche ya zamani ambayo sasa saizi ndo tunaiachaacha tunabadili. Wito wangu kwa serikali ni kwamba katika swala la usimamizi wa zao la kahawa kupitia wadau mbalimbali au viongozi ambao serikali imeweka kwamba watusimamie sisi wakulima, naomba kwamba watuache sisi wakulima tufanye kazi kwa uhuru, wasichanganye Mfano nakuta kuna wabunge, kuna maafisa ushirika, kuna nini, baada ya kusimamia kahawa wanaweka zao la kahawa kama sehemu ya siasa. Kwa hiyo wangetuacha wakulima watutafutie mabwana shamba na watu husika ili tuweze kulima zao kwa uhuru, kuliko kwamba leo huyu anatamka hili, mwingine anatamka hili. Zao la kahawa ni zao endelevu la kibiashara, lakini pia lina faida lisipokuwa na changamoto za watu kufanyia kama sehemu ya siasa.